Message waandikie andikie, wasaidie hapo chini.
Nimerudi. Naomba makopakopa hapo chini. I say nitaanza kupita huko kwenye notification ya makopakopa sasa. Nikigundua makopakopa ugongi upo hapo chini umekaakaa tu mura. Na mimi na post tu huko kwa host au nani hapo na kushusha kabisa na kupiga block, maana mnatuchosha sasa. Makopakopa kwa wingi.
Daju, ongea ulichokwenda kuongea ili niwatoe hapa juu haraka haraka hapa wapande wengine.
Nataka mimi nimalizie. Jamani, tunawakumbusha nendeni kwenye hiyo Amnesty International, click linki ziko nne, gusa ya mwisho, sign petition to sign kwa wingi. Na Kaka Zuu, naomba watu wakipanda hapa kila mtu amfanyeje, yani kila mtu akumbushie hiyo, kwa sababu kuna watu wanaingia na kutoka, watu wanaingia na kutoka. Tusaini kwa wingi tukamilishe jambo letu. Jamani, tumuombee sana kaka Abili sana sana, hata kama wewe sio muombaji, hata unapokunywa maji tu, maana maji yana maombi mazito.
Hata kama ni mganga we roga.
Unapopiga funda moja la maji sema Mungu mlinde Abili, Mungu mlinde Abili. Yule kaka ametusaidia mpaka dakika hii. Yaani mpaka dakika hii nawaambia CCM huko walipo, japokuwa anajifanya wameenda bungeni.
Sasa hivyo Dajuno, mnavyofahamisha kuna wengine wanaweza wakenda lakini hajui jinsi ya kufanya. Waelekezeni kama andike jina la bibi yake, la babu yake, au asaini achukue na peni asaini vipi?
Pale
Hebu arudi tena nani huyo?
Atarudi yule, lakini mimi sio mara ya kwanza kusign petition.
Shuka na aje, yani na aje, unafanyeje mpaka unaenda kusaini? Kwa sababu kama mimi ukiniambia kusaini nichukue peni nianze kuandika kwa simu yangu. Hapana, siwe kuna wengine
Unajaza details zako, utagusa, utaenda Amnesty International, utagusa kwenye
mama mko unisaidie, mama mko unisaidie, mama mko umekaa kimya sana.
Mimi nashuka aje elekeze Dajuno, sauti yako.
Jamani, kuna taarifa hapo kutoka kwa Onesmo, kuna taarifa jamani, msikilizeni Onesmo ana taarifa huko Mura.
Haya, Onesmo ongea.
Onesmo Mura, umesema una taarifa hapo, basi watu wamekaa kimya wanakusubiri wewe.
Jamani wapambanaji, habari zenu?
Salama Mura.
Mimi nilikuwa napenda tu kutoa taarifa kwamba mtu anapopanda hapa juu, jamani moderator, hebu jaribu kuwa unampa nafasi hata ndogo ya kusalimia watu ili kusudi tujue ni nani, kwa sababu nimewakomalia tangu muda kwamba huyu baba sio mtu wetu, lakini
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ndio maana mimi nataka kuwatoa hapa.
Umeona? Mkamkalisha hapo muda mrefu, amekaa, mimi nasikiliza tu, amekaa zaidi ya karibia nusu saa yupo tu hapa. Sasa anasikiliza
Baba alikaa muda mrefu. Nilimkuta, lakini baba alikuwa ana comment sana chini, yeye CCM waende, sijui CCM vitu gani. Sasa alivyoambiwa Alikuwa yani
Okay.
Kwa hiyo mimi ilikuwa ni taarifa tu, naomba nishuke, nipo kazini na population ya watu, naomba nishuke.
toka muda dada Scorpion yupo.
Okay, sawa. Asante kaka.
Haya jamani, basi muende kwenye link, muende kwenye Amnesty International page ambayo ipo Instagram na yuko huko X. Tap link zitakuja nne, gusa ile ya mwisho kabisa, umeambiwa po ya nne. Binafsi sijaenda huko, lakini kwa maelezo ya yule dada kasema gusa ya chini kabisa ya nne. Kwenye kusaini hausaini na kalamu, unajaza details zako, utaona pale umeulizwa jina, labda location, wanatakaga wajue. Mara nyingi najuaga petition zinaulizaga location ili kujua hii petition imesainiwa sehemu ngapi, labda maeneo yapi kwa wingi. Haijalishi, kwa sababu kilichotokea Tanzania dunia imeona, na nina imani hata mimi mwenyewe naenda kuichukua ile linki niwapostie watu marafiki zangu huku nilipo wasaini ili ionekane imesainiwa pia sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo ndio hivyo. Nadhani yule dada atapanda juu ataelekeza vizuri, au mimi mwenyewe nikienda kule nikishaona nitakuja tena baadaye muda sio mrefu. Lakini jamani, tumuombee sana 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 kaka Abili, tumuombee mno, hata kama sio muombaji jamani, omba tu. Yaani kuna maneno mengine ukiongea tayari ni maombi. Yaani hivi ninavyowaambia, kwa jinsi ninavyojua kwa mziki ule wa ile barua, na sasa hivi na jana tulikuwa watu 1200 kwenye live ya Sama, wameasikia mambo ya satellite. Yaani huko sasa hivi wenye kuhara wamehara, wenye mavi kugonga chupi wamegonga chupi, wanachanganyikiwa kwa sababu kwa akili zao za kawaida, hata hao intelligence wa Tanzania wanajua mtu anayedili naye sio mchezo. Yaani wanajua kabisa kwamba hapa tumeumia.
Satellite hawakutegemea, yani hawa watu CCM walifanya vitu kwa mihemko. Hawakujua kwamba hili jambo, yani walijua Tanzania ni kijiji, hakitafikiwa, nobody will care. Lakini Mungu huyu, tulizalilika zile siku za mwisho ambazo ndugu zetu wameuawa, sisi ambao tulikuwa ndo tuko kimbelembele na maandamano tunaziakiwa mbele na yani right front, na mimi mwenyewe mguu mpaka sasa hivi ninavyowaambia na special pillow nalalia, mguu uli kama vile ulikuwa nyuka au sijui nisemeje, kuanzia kwenye tako kuja kushoto huku mguu wangu wote una matatizo katika heka heka za kukimbia. Kwa hiyo jamani, hiki kilichotutokea ni Mungu huu. Mimi namuita Abili mkono wa kulia wa Mungu. Mungu ametusikia kilio chetu. CCM sasa hivi hawatoki, na kwa jinsi huyu kaka anavyopangilia mambo yake hawatoki. Yani hivi ninavyokuambia wana vikao vizito. Yani hiyo ni kawaida. Yani hiyo hata kama ndo sina kiona mbali, lakini nakwambia hivi, yani sasa hivi kwa mpangilio kwanza, kwa ile barua tu ilivyokuwa vile, kama unaelewa Kiingereza au kama itakuwa imetafsiriwa, ile barua ni nzito. Alafu kuna watu wana upeo mdogo eti bado wanasema nani ana uwezo wa kumwandikia rais barua? Rais sio Mungu, ni sisi wa Tanzania tuna hali ya uoga. Tumekulia katika mahali, tumekulia katika nchi ya uoga, si kitambo hicho. Tunaenda kukomboa nchi yetu, tuwe na uhuru wa kumkosoa kiongozi yoyote, atakosolewa tu. Yaani sasa hivi tunataka nchi yetu iwe zaidi ya South Africa. Yaani Kenya wana uhuru lakini hawana uhuru kama wa South Africa wa kuongea. Hiyo niwaambie kabisa. Yaani huo uhuru huo hawajafikia. Sasa nataka ipite South Africa iende Marekani. Tumezalilika sana, baba zetu wamezalilika, mama zetu wamezalilika. Alafu nataka CCM wajue sisi sio mama zetu, sisi sio bibi zetu, tutafight kwa nchi yetu, hawatakaa. Hilo bunge lao kikundi cha wezi, hawana haya. Watoto watu wamekufa, wanakompea mali na watu, afu bila aibu wameenda eti kujiwekesha bungeni, wamekaa bungeni. Sisi hatutanyamaza. Yaani mtu kama mimi siwezi kunyamaza. Yaani kila siku ni yaani kwanza ndo kwanza natiwa utambi kila siku. Yaani bora hata niache kuona hizo picha. Nikiona hizo picha ndo nakikija hapa napandwa na hasira naongea. Hamna haya nyie watu wote mlioenda CCM, wote ambao mko chini ya CCM mlioenda bungeni, hamna haya mbwa nyie. Mtatoka. Hilo bunge hatulitambui, bunge haramu hilo.
Haya hosti, naomba unitoree mamluki huyo, we dada bwege kweli huyo mwalimu aliyeongea, mwalimu akasema we dada bwege kweli huyo. Kwanza bwege mwenyewe kabla hujablokiwa ni mimi Mura nimesema njoo nitafute. Naomba mbloki chini hapo, kuna mtu anaitwa mwalimu aliyeandika we dada bwege kweli. Namuita dada yetu bwege, we fara nini wewe?
Atakoma mwalimu na mshahara wake wa 300,000. Atakoma.
Haya ndio anatiwa midori haya.
Yaani hao, yani ngoja nimalizie jamani, niwaachie na wengine nishuke nikae hapa chini. Ana bahati nimeuaga nikiongea siangalii comment. Yaani naongea kutoka feelings, siangalii sisomi chochote.
Matako yako mwenyewe, matako yako mwenyewe Mura. Unamwambia nani matako yako? Matako yako mwenyewe Mura na ya bibi zako chamba huko. Hivi sijui mwalimu, sijui mwalimu, mwalimu gani huyo unakuwa na akili mbovu namna hii?
Eshapigwa block huyo, sidhani kama atakuwa yuko hapo. Kuna mtu yuko chini. Kwa hiyo jamani, hawa watu yani hawana haya, wamejichagua, wamejiweka bungeni, hatujawachagua, hakuna uchaguzi uliofanyika na hatuwezi kukaa kimya. Hichi kinachokuja hichi haki, yani hiki kinachokuja hiki watashangaa. Na polisi wote waliohusika kwenye mauaji hatutawaacha. Yaani polisi itafanywa chekecho, wataenda gerezani wale watu. Bora tuajiri watu wapya wenye uzalendo na nchi, lakini na wafuate sheria, sio kumkamata mtu unamnyuganyuga umuonyeshe kitambulisho. Wameenda kwenye vijijini wanabaka, video zipo, wanabaka wanawake. Hatuwezi kukubali. Yaani upumbavu waliofanya. Tanzania sio Zimbabwe, Tanzania sio Nigeria. Hatuwezi kukubali kuendeshwa katika nchi ya kipumbavu kama hiyo. Yaani kikundi cha familia moja ndio kifanye.
Mura, huyu mwalimu mbona bado anatamba hapa chini ase? Naona bado anaendelea kumtukana dada yetu hapa ase Mura. Muone au? Huyo kaandika mwalimu sijui acheni ufara Mura, karudia tena kupost.
Simuoni,
Mwalimu wa hovyo huyu aliyeandika hapo chini, acheni ufara, karudia tena. Hamuoni Mura? Huyu hapo anajiita mwalimu. Watu wameanza kumtukana sasa. Huyu anaitwa mwalimu huyo.
naona kwamba kuna mtu alikuwa ana kuna wanamjibu message, wanamtagi, but huyo mwalimu ameshablokiwa.
Susa hizi mbuzi hizi.
Simuoni mimi.
Katuma tena, si huyu hapa. Si huyu hapa. Katuma tena huyu. Huyu fara huyu. Kana dada yetu Mura.
Ni labda macho yangu sijui yakoje. Simuoni kabisa. Ningemblock vizuri.
Sasa hivi sasa wamemblock tena. Chizi kweli Mura. Ehe, endelea dada yetu.
Haya basi jamani, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo jamani, tumuombee sana kaka yetu. Yaani tumuombee, tumuombee kwa sababu kiukweli nawaambia mimi ile siku sasa ndo yani nakuja kuona mili ndio hii, hali ndio hii. Mimi mwenyewe nauguza mguu lakini nilichanganyikiwa. Nasema kabisa na tulitoka kuongea hapa, mimi nilikuwa niko tayari kujoin satanism ya kuua watu. Niue tu huyo mama niachane naye.
ili tupoe na sisi moyo wetu urudie. Niliongea kwenye live moja, alikuwa kuna dada moja anaitwa Auntie G. Akaniambia dada usiseme hivyo. Nikamwambia mimi niko tayari. Nilishaanza kuigoogle una join vipi kwa hasira niliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa kitendo cha kupanda live na kumkuta huyu kaka na kumsikiliza na kuona huyu kuwepo. Hatuwezi kuacha nchi yetu katika hali kama hii. Mnataka vizazi vyetu vije viishi vipi? Yani mnafanya mambo ya ajabu ajabu kwenye nchi yetu, mnaua watu. Sasa kwa taarifa yenu, hizo satellite pictures zitaachiwa, afu mkatae mseme pia ni AI. Yaani hao watu wapumbavu. Waliochoma vitu ni Watanzania, miili sio Watanzania. Jana nimeona dada mmoja amempostia Mange, amemwambia dada, tulikuwa tunazika, polisi wakaja wakaondoka, wakaja mara ya pili wakatupokonya, yani wakatutawanyisha, wakafukua miili miwili ya ndugu zetu tuliwazika. Polisi wanafukua miili wanaondoka nayo. Hivi hao ni mashetani, wanakula nyama. Yani tumeingiliwa na majitu ya ajabu. Mnaenda kufukua maiti, hamuheshimu basi maiti zenyewe hata mlivyoziweka. Mmeziweka maiti, mmezipaili kama vile viroba. Alijisemea Martha Karua wa Kenya. Jamani, hamna hata utu. Yani mimi
Hawa si wanaficha ushahidi. Kuna mtu mimi kanitonya ananiambia hiyo miili wanavyoichukua wanakwenda kuikatakata wanatumbukiza kwenye asidi kupoteza ushahidi kabisa. Na ndio maana
nasikia sasa hawa watu ni wapumbavu, hawawezi kupoteza ushahidi kwa sababu picha za satellite za wale wanajeshi na zile picha za video zote, na watu ambao wamepoteza ndugu zao siku ya tarehe 29 30 ile watakuja forward. Na kuna mchungaji mmoja alisema, mimi nikaa nasema huyu baba anaongea nini? Alisema hivi, maandamano yakiisha, wakati huo hatujui kitakachotokea. Maandamano yakiisha, kuna watu watakuja forward kutafuta miili ya ndugu zao, hawataiona. Ndo haya wanayoyafanya sasa hivi. Kwa kweli tunaongozwa na mashetani. Kwanza sio kuongozwa, mimi hawaniongozi, siwezi kukubali. Yaani hilo bunge ni haramu, hawana haya. Hivi wale hawajui kwamba wamekaa mle, wamekalia damu za watu, watu hawakuwachagua.
Mimi naomba wakinani tu tukishamtoa huyo fara tu hapo, mimi nataka wanipe kitengo kwanza jeshini cha mateso kwanza, nidili nao sasa, wanaita comeback, nidili nao kisawasawa, niwe kwenye kitengo cha mateso. Watadeki rami na nani na ulimi, watadeki rami na ulimi, nakwambia mura.
Yaani hawa inabidi
Nitakuwa kila siku nawawekea adhabu ya fimbo, kila siku fimbo 50, kila siku, kila kichwa fimbo 50. Tena fimbo yenyewe mkaritusi mura, au ule mwanzi ule mura. Endelea dada yangu.
unaona. Kwa hiyo jamani, mimi ngoja nimalize, nifanyeje? Yaani hawa watu hatuwezi kuwaacha. Yaani hichi kinachokuja haina comeback. Ndio maana nakwambia hivi, sasa hivi wamechanganyikiwa, wana vikao vizito, wanajifanya wana intelligent. Hawakujua kwamba matukio wanayofanya, kuna satellite zitakamatwa, zitadakwa na zitawekwa. Kama wanajifanya wao wana intelligence. Intelligence ya gani? Intelligence ya nyoko. Hakuna intelligence. Yaani jamani, tunachukua nchi yetu tunaanza upya. Yaani tuna clean, hakuna.
Intelligence ya gani walionayo hapa? Wakenya wamekuja mpaka wamelivunja geti.
Hatutaki usalama wa taifa, yani usalama huu wa taifa uliokuwa hapo huu ni wa kucancel na wino mweusi na mwekundu. Tutaanza upya na wasitupangie mtu wa kumweka, tutamweka kiongozi wa mpito tunayemjua. CCM mnaondoka, maandiko ya Mungu hayawe, yani kilichotabiriwa miaka yote hiyo hakiwezi kupita. Yani hapa eti wanajidanganya mambo sasa hivi shwari, wamerudi bungeni waanze kula pesa, wale waliokufa ni wajinga, mmeua watu wasiokuwa na hatia. Alisema Patrice Lumumba kwamba hivi kuandamana ni lugha ya mwisho mwananchi anaitumia. Alafu hata kama wananchi wawe cool kama matango yaliyopoa, cool cucumbers, kuna siku wakiamka wakikonka fear. Ukiona kama kuna mtu yuko tayari kutoka nje akariski maisha yake, jua imefika to the limit. Ukiona sisi wa Tanzania tulijua kabisa hawa ni wauaji, lakini hatukujua wataanza kuchukua silaha za kiasi kile, AK-47, and then you are shooting to kill. Mnaweka target kwenye kichwa, unampiga mtoto wa mtu po, kweli anaanguka chini, unamtoa ubongo. Kwa kitu gani? Sio jambazi, wanadai haki zao. Hapana, kwa kweli. Yani hilo swala haliwe, yani hichi walichokifanya ndio wameweka ugumu kwenye mioyo ya Tanzania. Yani wameshawafanya mavampaya. Yani in short hatuogopi kitu chochote. Yani kama watu walikuwa tayari wameshaona, nimeona video moja mwenzao ameshashutiwa yuko chini, vijana bado wanakazana na mawe. Uone kwamba imefika hatua mbaya. Na hata sasa hivi wanajifanya eti oh, nimemwona yule Nchimbi anaongea kwenye AU, kwanza anaongea Kiswahili aka anatumia translator, wanaenda kutuzalilisha huko wapumbavu, limeweka afro ka shetani. Hatuwataki sisi. Yule kwanza hana hata sura ya uongozi yule, ana aura hii ya uongozi, mishavu tafikiri mtoto aliyokosa niliu lishe, mshenzi kabisa. Eti tunaomba mje, rais anawakaribisha kwenye nchi yetu. Hatuna rais sisi, atambuliwi huyo, hata AU amemkataa kumtambua. Ramaphosa he didn't Recognize Nchimbi, hakumuongelesha, hakumgusa. Hiyo speech iko YouTube, nendeni. Kawapongeza viongozi wa nchi nyingine zote, hakumpongeza huyo mama yenu na hakumrecognize Nchimbi. Nchimbi baadaye muda wake wa kuongea eti oh, jamani, mama anasema Rais wa Tanzania anasema amerestore peaceful, kwa hiyo wageni wote wanakaribishwa kwenye nchi yetu. Wageni wanyoko. Huku ubalozi wa Marekani unaandika kwamba hakuna peace, kuna police stop every corner, every corner, na bado wanasearch watu, wanakamata watu. Kuna mtu juzi kapanda hapa akasema kabisa mwanangu mimi amekamatwa, alishuka kwenye kituo. Unaweza kushuka na watu watatu wanne tofauti sehemu moja, wamekamatwa eti mnaandaa maandamano. CCM nataka niwaambie hivi, hamna uwezo wa kuzuia hiki kinachokuja. Uwezo huo hamna. Hampambani na sisi, mnapambana na Mungu. Mungu ana uwezo wa kufanya gharika lolote, hata msiamke asubuhi nyie wote, lakini anafanya vitu vyake kujidhihirisha yeye ni Mungu. Anafanya kwa plani, anafanya kwa muda anaoona huu ni sahihi, na anafanya kwa sababu jina lake litukuzwe. Hakuna anachoshindwa. Mnapambana na mkono wa Mungu. Huyu kaka tulikuwa tumjui, na alichokifanya tu kuna mijitu mingine mijinga haijui kwamba inawezekana vijana kuandika barua kwa rais, na kunawezekana kuna maandamano hayo ya international ambayo sio ya vurugu, na hatutaki vurugu. Wewe una kisasi chako na polisi, nitafute sasa hivi kimya kimya, nyonga zika, sababu tarehe 9 Disemba tukitoka, tunatoka, tutakuwa yani polisi kama Watanzania watasimama, watasimama, watatuangalia, hawatatufanya chochote. Unajua watu hawaamini, but this is going to happen. Tutawadolishia kama watoto wadogo. Kwa hiyo jamani, naombeni sana tumuombee huyu kaka, tumuombee, tumuombee, tumuombee. Tuende tukasaini hiyo petition, forwardeni hiyo barua, hawana cha kuwafanya. Kama wanasema huyu kaka ni jasusi wa CIA anatumiwa, ni muongo, msimsikilize. Mbona barua imewatisha, barua nzito, hawatakuwa na cha kumfanya. Jamani, nimemaliza, ongee mwingine, napanda baadaye.
Asante.
Naomba na mimi niongee maana nimekaa muda mrefu hapa.
Nani Zu,
Okay.
naomba kuongea.
Habari.
Naomba kuongea kabla sija kuchangia kitu kwamba huu mchezo huu wa Mura Empire hatupendi kwamba wewe unakuwa na interact nani hapa, sister alikuwa anaongea hapa Juju Juno alikuwa anaongea hapo una interact mara. Hatutaki UDJ hapa, hatutaki UDJ hapa. Wapo watu wanaohusika kudili na hao watu wa comment huku chini, wala kuongezea neno hatutaki mtu anapokuwa anaongea. Subiri muda wako ukifika, wewe utachangia, kwa sababu unavyokuwa na interact watu unawapoteza kwenye hoja zao, unawapoteza kwenye pointi zao. Please, hicho kitu kisijirudie.
Mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa, lakini tu tuna utaratibu, ndio maana nikamweka Patrice nikakuweka na wewe hapo. Mimi toka jana unajua niko live hapa sasa, na mimi ninachoka. Kwa hiyo kama vipi nyiwe wawili, embu control hapo, watoeni watu haraka haraka hapo, wasikilize dakika mbili mbili.
Mi sina, ulinitoa tena, mi sina, kwa hiyo siwezi, nakuta naangalia tu watu wanaofanya upuuzi hapa, lakini natamani kuadili nao nashindwa.
Basi nakupa, lakini dili nao kwa sababu Dajudi yeye naye kasema anatoka.
Unaona?
Dajudi sasa, kwa hiyo naombeni mtusaidianeni hapo, hebu hao watu ambao wako juu hapa wasikilizeni dakika mbili mbili, afu wapite watu wengine.
Sawa sawa.
Uko wewe na Patrice hapo Lumumba, basi fanyeni basi kazi hiyo.
I say, labda nitoe kwanza taarifa, sijui mmepata taarifa. Naona leo Museveni alikuwa anaiongelea Kenya, akawa anasema kwamba bahari ni mali yake na yeye anastahili kupewa bahari, yaani anastahili kuwa landlocked country. Na mwanaye General Muhoozi ambaye ni mkuu wa majeshi ya Uganda akasema anaweza akainvade Kenya na akaipiga ndani ya masaa 8. Sasa unaweza ukaona kwamba rais wetu amesaidi na watu wapumbavu kiasi gani, yaani watu ambao muda wowote wanaweza wakaanzisha vita. Yeye na mwanaye ndo wana control nchi nzima, alafu sisi tumeingiza wanajeshi zaidi ya 500 kwenye nchi yetu. Maana yake mpaka sasa hivi nchi yetu imebaki wazi, yaani hatuna chochote tunachoweza kujiprotect watu wakitaka kutushambulia, unaona? Na huku bado anasema anaitaka Kagera. Kwa hiyo ndo hivyo nchi yetu ilipofika ndo hapo. Sisi kama vijana ndo wakupindua hiki kinachoendelea, tumchomoe huyu rais kwa sababu tuna rais ambaye ni mwehu sasa. Unaona? Hamna namna nyingine ya kukaa kwa amani kwenye hii nchi wala haki pasina kumtoa huyu rais. Na procedure ndo kama hizo. Naomba nikumbushe hapo kwenye issue ya Amnesty, jamani, ile ni muhimu sana. Mi nimejaza kwa Instagram. Unaenda pale kwenye tafuta Amnesty International, naipini hapa chini, naiposti hapa chini Amnesty International. Unaisearch kama hivyo ilivyo. Ukiingia pale juu kabisa pale kuna sehemu ina kilinki. Ile linki utaonyeshwa pale.